Burundi wakapata penalti 5, Ethiopia 3. Iko kwenye box ile, harufu ya hatari kwa Togo. Nasetiwa Fatma, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalti. Twiga Stars wanapata penalti. Matumaini begani mwake. Opah amecheza, ameicheza ile penalti. Amoklu amelila. Experience na uzoefu vimezungumza. Mwamuzi hajakubali ule mkwaju wa penalti. Bila shaka anawaambia wachezaji wa Togo wengine, kaeni pembeni, nitoe maelekezo kwa mlinda lango. Aliwahi kutoka bila shaka kabla Opah hajapiga ile penalti, na alikuwa anakwenda kumshtakia wakati wa mkwaju wa penalti na kwenda kurudiwa tena. Penalti ilitokea hapa, wakaunawa mazima mazima mpira ule, lakini kwenye marejeo ya picha huoni kama ilikuwa ni penalti. Opah Clement akaachia mkwaju ule, aliwahi kutoka dhahiri shahiri. Bate iji mara mbili. Opah! Wanatangulizwa Togo, wanatangulia Twiga Stars. Mchezo uliopita, moja ya mabao ambayo yalifungwa ya Twiga Stars dhidi ya Cote d'Ivoire, alifunga kwa mkwaju wa penalty, na leo anaitanguliza kwa mkwaju wa penalty Tanzania mbele ya Togo. Opah Clement, nyota wa zamani wa Twiga, amini wa Simba Queens, nyota wa Besiktas ya Uturuki. Wajaribu siku nyingine na si leo. Ataweza Opah katikati yao, mpira wameupoteza ule na kipa katoka. Oh, the golden goal! Hili ni bao la dhahabu. Twiga Queens wanawapeleka kati Togo. Hawaamini kilichotokea. Zilikuwa ni presha ambazo alizipeleka mjukuu wa Mwangobora, mtoto wa Clement, si mwingine ni yule yule mwenyeji wa jiji la Mbeya, Opah. Ni furaha iliyoje kwa mashabiki wa Twiga Stars ambao wako hapa Azam Complex na wanakishuhudia kile walichotarajia kukiona hata kabla hawajagusa malango ya uwanja wa Azam Complex. Togo wanaletwa kati, mawe mawili yametosha kumlaza chini the female Sparrow Hawks. Shughuli ni pevu sana kwa Togo. Haya, Twiga Stars atakuwa na kipi cha kufanya? Nafasi hapa, Opah Clement, Opah! 3-0. Akawapigia simu akawaambia hello, anaweka salute, anasema mimi ndiye kamanda ambaye naliongoza jeshi la Twiga Stars kwenye mbuga ya mawindo hapa. The female Sparrow Hawks, hakuna kitakachoponya. Opah Clement anahusika katika mabao yote yanayopatikana leo. Alianza na mkwaju wa penalty, anakuja kuweka thalatha hapa katika safu ya ulinzi. Walikuwa hawana cha kufanya Togo. Katikati ya kiwanja akahold ulinzi eneo la kati akafanikiwa, na hili lilikuwa ni bao la tatu, bao ambalo lilikuwa ni msiba mzito zaidi kwa Togo, bao la kuwakatisha tamaa, bao la kuwavunja moyo pengine. Sidhani kama wanaondoka na matumaini. Akapiga simu jukwani, Opah, hello.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.